Fuata nyuki ule asali. Ikiwa kunao wanaotilia maanani methali hii, basi ni wanachama 79 wa chama cha ushirika cha uzalishaji asali cha Rachemo kilichoko katika eneo la Radat kando ya barabara kuu ya Marigat Bogoria, eneo bunge la Mogotio, kaunti ya Baringo. Wanachama hawa wanaume kwa wanawake kutoka vijiji vitatu katika eneo hili wamekumbatia ufugaji wa nyuki kama shughuli nyingine yoyote ile ya uchumi. Jackson Kiplagat ni mwenyekiti wa chama hiki cha ushirika kilichobuniwa mwaka wa 2015.
Rachemo ni ufupi ya majina matatu. Katika majina hayo ni tuseme ni mahali wananchi wanaishi. Vijiji tatu: Radat, Chemnyorgin, Molok.
Anatueleza kuwa safari yao ilianza mnamo mwaka 1996 na wanachama 20 pekee.
Mwaka wa 1999 hawa waliketi chini na kusema wanataka kufanya kazi ya nyuki ili waongeze mapato yao, wasaidie watoto yao kulipa fees na wapate kuuza, wapate pesa na wakule hata kwa manyumbani yao. Mwaka wa 2015 Februari 24 tukawa Cooperative Society.
Changamoto zozote?
Hii mizinga ya kienyeji inaingia nyuki kuliko ile ya kisasa, sababu changamoto yake ni ya kwamba hii kubadilika kwa anga sasa inakuwa jua kali, si kama mbeleni, inafanya mizinga nyuki wahame mahali baridi.
Kiplagat anatueleza kuwa changamoto ya tabia nchi, yani climate change, imeathiri pakubwa shughuli zao. Kivipi lakini, na wametumia mbinu ipi kukabili changamoto hii?
Hapa kwa nyumba hiki ni nyumba imejengwa makusudi ili isaidie kwa kusuluhisha shida tulipata kama sisi wafugaji wa nyuki. Nyuki nahama sababu jua inazidi kwa kali, kwa sababu ya mazingira kuchafuliwa. Kwa kikundi cha Rachemo tuliona kwamba ili nyumba mahali pa nyuki wanaita apiary, tunatakiwa kuweke nyumba ambayo imejengwa na mabati yake ni nyasi na sota iwe baridi, ili iwe baridi wakati wa kiangazi.
Wengi wa wajasiriamali wanakumbana na kukosekana kwa soko kwa bidhaa na huduma kuwa miongoni mwa changamoto kuu. Je, hali ikoje kwa wanarachemo? Faith Changwonyi ni mmoja wa wakurugenzi wa shirika hili.
Tuko na asali bora, we have a quality honey that deserves every human being. Na tunauza mpaka hata nchi za nje. Lakini changamoto yetu ni kwamba hatuna ready market.
Anasema kuwa awali kulikuwepo changamoto ya kitamaduni ambapo wanawake hawakuruhusiwa kumiliki mizinga ya nyuki, hitaji mojawapo la yeyote kuwa mwanachama katika chama hiki cha ushirika.
Kwa mambo ya beekeeping, wamama pia hatujaachwa nyuma. Although our culture ilikuwa inakataa mbeleni ya kwamba akina mama hawaruhusiwi hata kushika mizinga peke yake. But nowadays to be a member ama membership, lazima mmoja ama mtu yeyote awe na mzinga.
Tulipata fursa kuzuru sehemu ya ndani ya jumba hili ambako asali hupokewa kutoka kwa wakulima, kufanyiwa vipimo kadhaa wa kadhaa, kusafishwa na kufanywa bora kabla ya kupakiwa. Richard Chebii ni mhudumu hapa. Kwanza anatueleza mchakato huo mzima.
Sasa wakati mkulima anapoleta asali, tunapima kuanzia nje, tunatumia kifaa cha kupimia. Alafu wakati hii asali yake imepita mtihani, tunaanza ku process. Ile asali tunayeyusha mpaka iwe light, alafu ndiposa ipite manini hiyo sieves, kichungi. Sasa tunatumia hii kusieve hiyo asali. Hii ya kwanza inatoa hiyo kubwa. Hii ya pili inatoa hiyo ndogo kabisa.
Kwa sasa chama cha ushirika cha Rachemo kinajivunia zaidi ya mizinga 1200, wanachama wake wakizalisha tani na tani za asali kila mwaka. Na sio asali tu, Rachemo Wanazalisha bidhaa nyingine zikiwemo nta, propolis, poleni pamoja na bidhaa nyinginezo, na wana ndoto zaidi ya hapo. Wanachama hawa 79 wa chama cha ushirika na uzalishaji asali cha Rachemo wanaamini kwamba asali bora sio bora asali, na wanasema wataendelea kuzalisha asali ya kiwango cha juu, wakiamini kwamba soko lao litaendelea kupanuka kila kuchapo. Sakali Dalmus, makala maalum Asali Dhahabu, kutoka Radat, kaunti ya Baringo.
Tunalete tunaanza wakati tumenini.